Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Upo kwenye roho ya serikali. Upo kwenye mlango, macho na masikio ya serikali. Taswira ya nchi yetu, taswira ya serikali yetu itatoka kwenye wizara yako au kwako. Sasa instrument za wizara ukifika pale utakabidhiwa. Zisome vizuri, nimekuwekea wasaidizi wawili. Kwa bahati wote mliokwenda wageni wenyeji kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Mahmoud being balozi si mgeni kwenye wizara, unajua balozi anatakiwa afanye nini, kazi zake nini, hutajua za wizarani, lakini za wizarani katibu mkuu yupo. Shelukindo yupo? Katibu mkuu yupo. Atakupitisha vizuri, unatakiwa kufanya nini wizarani. Lakini nimekuwekea wasaidizi wawili, manaibu wawili. Huyu mmoja alishakaa nje siku nyingi, akaja nyumbani tukawa tunamuita diaspora, lakini baadaye kalema akabakia nyumbani, nyumbani kutamu. Akaamua kwenda bungeni, sasa anakuja kukusaidia. Lakini Cosato Chumi ni foreign service officer ambaye amekulia humu ndani ya wizara mpaka alipoamua kuwa mwanasiasa, kwa huko mgeni na wizara. Nendeni mumsaidie Mheshimiwa Waziri, nendeni mumsaidie Katibu Mkuu, pana kazi nyingi kweli kweli pale ndani ya wizara. Mtakumbuka tuliunda kamati ya kuangalia wizara hii, kazi zake na nini na nini. Kamati kaja na mapendekezo, lakini na wenyewe wizara wakafanya study wao wenyewe, wakajipima wenyewe, wakaja na mapendekezo kadhaa. Yale mapendekezo yote yende yakafanyiwe kazi. Yameanza kufanyiwa kazi, lakini kuna kazi bado inahitajika. Naomba mkashirikiane mkayafanyie kazi. Kama wanadamu hamkuzaliwa baba na mama mmoja, na hata mngezaliwa hivyo mngetofautiana. Kwa tofauti zenu za kibinadamu zikae pembeni, kazi kwanza, tofauti baadaye. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Makubwa kuheshimiana ndani ya wizara. Waziri ana nafasi yake, katibu mkuu ana nafasi yake, wengine wana nafasi yao. Hakuna ndani ya wizara anayejua yeye peke yake yote. Lazima mshirikiane ndio mwende vizuri. Nimesema sana wizara yenu kwa sababu hiyo ndiyo jicho na masikio na kila kitu cha nchi yetu, na ndio mlango wa mahusiano na nchi yetu. Kwa hiyo mkifanya vizuri, nchi yetu inasimama kwa vizuri. Tumefanya kazi kubwa sana ya kubrand nchi yetu, ya kuijengea heshima nchi yetu. Tuna heshima nzuri sana ulimwenguni. Kwa nendeni mkae, mulinde heshima ya nchi yetu. Kubwa kwenda kuboresha utendaji ndani ya wizara hiyo na tufanye yale yanayotaka. Moja linalolalamikiwa kwenu ni bureaucracy. Lakini pia kuwa karibu na mabalozi wa nchi zingine. Kwa hiyo Mahmoud, ninavyokujua wewe Chakaramu unaingia kila pahali, lakini sasa kuingia ingia yako iende kwa mwala. Nikisema kwa mwala unanielewa. Kwa hiyo nendeni nikafanyeni kazi.